Maboresho na matengenezo ya uwanja wa Amani Stadium hadi kuelekea Januari ambapo ndo uwanja huu utatarajiwa tena kuchezwa Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Leo hii Waziri wa Habari, Sanaa, Vijana na Michezo amekuja kufanya ukaguzi katika uwanja huu wa Amani Stadium. Ikumbukwe kwamba uwanja huu umeanza kuvunjwa na kubomolewa kwa ajili ya kufanyiwa maboresho mengine tena mapya. Mara baada ya Waziri wa Habari na Michezo kupitia kwenye uwanja huu na kujiridhisha, amezungumza na waandishi wa habari kuelekea Disemba ambapo ndo serikali ya Zanzibar watakwenda kukabidhiwa.
Kimsingi niseme kwamba kwa leo, kwa mujibu wa nilivyokuja hapa kutembelea, kwa mujibu wa maelezo ya mkandarasi na kwa mujibu wa nilichokiona nikajiridhisha, ni kwamba toka tumeanza, ambapo takribani ni mwezi mmoja na kitu sasa, tumeshafikia asilimia 25 ya ujenzi wa uwanja huu. Lakini vile vile makubaliano ni kwamba uwanja huu tukabidhiwe kabla ya mwezi Disemba, na matarajio ni hayo, kuupata uwanja huu kabla ya mwezi Disemba, kwa sababu kasi na spidi ni kubwa sana. Lakini vile vile uwanja huu utajumuisha mambo yafuatayo. Naomba kusema utajumuisha mambo yafuatayo. La kwanza, pichi yenyewe hii tunakwenda kuweka nyasi bandia, lakini nyasi za grade A kwa lengo la kuhakikisha na sisi tunapata zile mechi za kitaifa na za kimataifa kwa mujibu wa sheria za FIFA, CAF pamoja na CECAFA na mashirikisho mengine yaliyopo ambayo yanahusiana na mambo ya mpira. Lakini vile vile tutakwenda kuweka tartan mpya ili kwa zoezi la watu wanaokimbia na mambo mengine waweze kutumia pia. Lakini ukienda kwenye nje ya uwanja, manake tunakutana na viwanja vidogo vidogo vya michezo ya nje na michezo ya ndani. Hapo nyuma nilipokaa nyuma yangu hapo nje ya uwanja tutakuwa na viwanja viwili vya mpira wa miguu ambavyo vijana wataweza kufanya mazoezi, lakini na mechi ndogo ndogo za mitaani na nyinginezo. Lakini vile vile tutakuwa na eneo la mchezo wa mpira wa basketball, netball, football kwenye uwanja mmoja. Kutatengenezwa mazingira ya kuwa kunabadilishwa tu magoli, hata volleyball na michezo mingine hapo itaweza kuchezwa. Lakini upande wangu huu wa kushoto tuna maeneo mawili, tutajenga au tunajenga uwanja wa indoor sports game. Indoor sports game ambazo zitaweza kuchezwa ni nyingi, basketball, volleyball kama nilivyotaja hizi za outdoor, na huku tutaweza kucheza michezo ile ile ya indoor. Lakini kipaumbele kwa sasa ni ujenzi wa uwanja huu wa mpira, kwa maana pamoja na hizo component zake zote ambazo nimezitaja. Overall sitting arrangement ya uwanja huu uta accommodate watu 15,500 kwa mujibu wa maboresho ambayo yanafanywa na wakandarasi wetu hawa. Lakini kama hiyo haitoshi, pia tutakuwa na zile tunaita board za matangazo za kisasa electronically za kuweza ku advertise mambo mbalimbali ya mpira na shughuli nyingine zote ambazo zitakuwa zinafanywa, na ndipo pia tutapata fursa ya kuingia ubia na wafanyabiashara mbalimbali kuweza kutangaza matangazo yao na sisi kuweza kuingiza kupitia uwanja huu. Kwamba gharama za ujenzi huu wote pamoja na ujenzi wa hoteli ambayo nadhani nilisahau kumention utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 52. Na namna ya kutumia ni kwamba kuna mambo mawili, serikali inatumia gharama zake, lakini na mkandarasi ana percent zake. Kwa maana ya vipi? Mkandarasi ameanza ujenzi kwa fedha zake mwenyewe, halafu serikali sasa inamrudishia kidogo kidogo kwa mujibu wa mkataba unavyozungumza. Lakini overall estimate ya uwanja wetu ni bilioni 52 including hoteli ya kisasa ambayo itajengwa pia ndani ya muda huu ambao nimeuzungumza. Mwisho pia ambalo nililisahau ni roofing. Uwanja wetu una changamoto ya jua. Kama tunavyoona hata hapa sisi tumekaa tunapigwa na jua kiasi. Kwa hiyo tunatengeneza paa la wananchi wote. Haijalishi wananchi ambao watakuwa wako VIP au wapi, wote uwanja huu utazibwa, na utazibwa kwa kitu kimoja cha kisasa kinaitwa canvas ambacho hakileti joto. Kwa hiyo uwanja huu utakuwa ni mkubwa, utakuwa ni mzuri na utakuwa kisasa. Lakini nayo furaha kusema kwamba wakandarasi wetu Wanafanya kazi asubuhi na jioni, asubuhi na mchana, asubuhi na usiku kuhakikisha uwanja huu unakamilika kwa wakati kama makubaliano ya mkataba yanavyozungumza.